Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mheshimiwa Spika wa Bunge, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Mbeya, Kamati ya Ulinzi na Usalama mikoa yote hii walioko hapa, wakuu wa idara wote mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya au wamjaja. Haya, Mungu awabariki. Ndugu mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli leo nimeshindwa kujikaza kubaki Ikulu, nikaona nije hapa niungane na nyinyi ndugu zangu katika siku hii muhimu ya sikukuu ya wakulima. Awali ya yote ninawapongeza sana wote mlioshiriki kwenye maonyesho haya tangu tarehe 1 yalipofunguliwa hapa na Waziri wa Ardhi, na leo nikamtuma hapa mwakilishi wangu Dr. Tulia aje awakilishe hapa. Na mimi nikushukuru Mheshimiwa Tulia kwa kuja kuniwakilisha. Ilitakiwa aje hapa Waziri Mkuu, lakini ndugu zangu, kama mnavyofahamu mambo yalivyo mengi, kwa hiyo nikaona huyu anatosha kabisa. Mbeya we! Ndugu zangu, kama mnavyofahamu kwamba kilimo ni ajira ya kila Mtanzania mwenye mikono, na ndio maana kwenye ziara zangu zote nimekuwa nikisisitiza Watanzania tujiajiri kwenye kilimo. Jamani, uongo ukweli? Kwa hiyo wale ambao walinisikiliza kipindi kile wakalima, leo wanavuna. Hapo vipi? Tanzania oye! Magufuli oye! Anko Magu safi! Ndugu zangu, serikali imejitahidi kuajiri maafisa kilimo sehemu mbalimbali kuanzia kwenye ngazi ya kata mpaka wilaya na mikoa. Hii yote ni kuhakikisha wakulima wanapata elimu ili kuendana na kilimo cha kisasa. Kwa hiyo ndugu zangu wakulima wote mnaonisikia hapa, tuache kilimo cha mazoea na tufate kilimo ambacho kinatolewa na wataalamu wa kilimo. Tanzania oye! Ndugu zangu, nimefurahi sana kwa kauli mbiu nzuri ambayo mliipendekeza ya kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Hili nimefurahi sana na ninasema kwa dhati kabisa kabisa, nimefurahi kweli kweli. Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi, twendeni tukawachague. Asante kwa kuleta fungu la 10 bwana, kwa sababu saa nyingine hata si wenyewe mshahara hautoshi. Asante sana, ubarikiwe bwana. Asante Jamhuri William, kumbe na wewe upo. Nilimtuma Dr. Tulia aje atuwakilishe hapa, lakini na mimi nikafanya surprise. Nione wakuu wa mikoa wangapi ambao hawajaja hapa wakatuma wawakilishi. Hebu Mheshimiwa Chalamila na Aliapi, hebu simame kwanza bwana. Simameni, pongeni na mkono hivi. Wakuu wa mikoa we. Jamani, ningewashangaa sana kama na nyinyi mngeenda kugombea. Kweli mtu unaacha ukuu wa mkoa unaenda kugombea kwenye jimbo. Nilikuwa ninacheka sana hata kipindi kile chakula za maoni, Ati watu wanalia na wajumbe. Jamani, hao wajumbe kwio. Barikiwe sana jamani. Ndugu zangu, naomba nimalizie kabisa kwa kusema Watanzania tuchape kazi, kwa sababu ukifanya kazi utapata hela. Asante sana. Wapo na Njombe. Mkuu wa mkoa wa Njombe. Hebu njoo hapa bwana. Njombe oye! Jamani, leo si ni sikukuu. Njoo hapa bwana mkuu wa mkoa. Safi kabisa. Hawajambo kule bwana.
Kwema.
Baridi ni sasa hivi ni nyuzi joto ngapi?
6.
6. Haya, safi. Kumbe wewe uko vizuri. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Ninawatakia kila la heri Watanzania wote katika siku hii. Lakini kama nilivyosema kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, twendeni tukawachague viongozi bora, viongozi ambao watatuletea maendeleo ya kweli. Lakini ndugu zangu, hata majina ya wabunge tuwe tunaangalia. Sisi tutasuguka mpaka lini hapa? Ifike mahali tutulie. Mbeya we! Mheshimiwa Tulia, hili nilikuwa ninachomekea tu hapa. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Anko Magu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.